Naendelea kuzunguka na kuangalia kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali. Lakini ukweli usiopingika kwamba kila palipo na zuri hapakosi kasoro ambazo wananchi wanaendelea kulalamikia. Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Mbunge kuwepo kwenye ziara mkuu wa mkoa. Mimi sina mamlaka ya kumkamata mbunge na kumwambia aje kwenye ziara yangu. Lakini busara na hekima ya mbunge anayejiamini lazima awe sehemu ya ziara hii, kwa sababu wananchi wanaweza kuwa wanataka hata kujua masuala mbalimbali ambayo yeye anasimamia. Kwa hiyo nikimuona mbunge, nikiwaona madiwani, kwangu mimi najisikia faraja, ingali najua kabisa kwamba si mambo yote wanaweza kuyafanya. Naamini ninyi mwafahamu kwamba wabunge na madiwani mara nyingi ni watu wanaorushiwa mikuki kwa haraka haraka. Barabara mvua zikinyesha, mbunge. Daraja likikatika, mbunge. Umeme ukikosekana, mbunge. Sidhani kama mna hela zenu za mfukoni za kutekeleza maendeleo, ila mnachokifanya mnaongea kuisukuma serikali kufanya maendeleo haya ambayo yapo leo. Tumpigie tena makofi Mheshimiwa mbunge. Lakini ndugu zangu wananchi, nimekuja kwenye barabara hii na hapa tena naona kama mvua inataka kunyesha. Mimi ni mjuzi kidogo wa mabarabara haya. Nadhani hata meneja wa mkoa yuko hapa. Mimi nikitazama tu kwa macho, kwanza wanaleni kitu huwa naangalia kitu kinaitwa OGL, kwa maana ya original ground level, na hapo ndipo watu huwa wanacheza cheza hapo kidogo. Nikitoka hapo nakuja kuangalia roadbed ikoje. Nikitoka hapo nakuja G3, nakuja G7, G15 mpaka kuendelea, kabla sijafika kwenye C1, kabla sijafika kwenye CRR, mpaka kwenda kwenye asphalt concrete. Nikiangalia barabara nakuwa najua kwa barabara hii na kitu gani. Na barabara hii ni mwendelezo wa ahadi za Mheshimiwa Rais wetu kwamba lazima barabara zipitike. Lakini ndugu zangu wana Ubungo, mvua hizi zimeleta matata makubwa ya barabara. Nimetembea na mainjinia hawa, nataka leo huko nitakakopita wanipe majawabu, tunafanyaje kwa njia za haraka tunaposubiri mpango wa muda mrefu wa kutengeneza barabara. Nafahamu wananchi mnajua, wengine walikuwa wanalalamika kwamba wakuu mkuu wa wilaya na viongozi wananipitisha kwenye mambo mazuri mazuri tu, hata mambo mabaya tutapita. Kwa hiyo nimeona nipite hapa niwaambie hongereni kwa barabara, lakini na maeneo mengine pia tunapita. Lakini zaidi ndugu zangu wananchi mlioko hapa leo, pia nitazungumza kidogo kuwapeni pole kwa katika kwa umeme, lakini wapeni pole kwa bei ya sukari, na niwapeni tena pole na mambo mengineyo ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuyasuluhisha ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nakiri kwamba barabara hii nimeiona. Ndugu zangu mainjinia, muendelee kwa kasi. Wananchi wanachokitaka ni barabara, utaalamu nyie mnao, lakini barabara ziweze kupitika kwa haraka. Na nimepanga kuanza kufanya ziara kuanzia saa 2 za usiku mpaka saa 7 kuangalia kama wanaweza kufanya kazi usiku na mchana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.